Habari gani Mwana Koa TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Koa TV. Wakili msomi kutoka nchini Tanzania, lakini pia ni rais wa mawakili Tanganyika, ambaye anafahamika kama Boniface Mwabukusi. Boniface Mwabukusi kupitia mtandao wa X au Twitter ameweza kuzungumza mambo muhimu kabisa ambavyo watu wanavyoshabikia Simba na Yanga, na ndivyo wanaweza kubadilisha huu msimamo katika kushabikia mambo ya msingi kama vile kudai tume huru ya uchaguzi, lakini pia suala la ajira kwa vijana, lakini pia kuboresha katiba. Ni vitu ambavyo vimekuwa ni serious na vitu ambavyo vimekuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii. Nataka nikusomee kile ambacho Boniface Mwabukusi ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Alianza kuandika hivi: ukisikia neno fraternity ni kwenye ushabiki wa Simba na Yanga, huku hakuhitaji fact, kunahitaji hisia, huku profesa na Ngumbaru wote ni sawa, Mhutubu na Mama Muma wote ni sawa, mpumbavu na mwelevu ni sawa, huku hakuna anayesingizia kwamba TLS haijafanya hivi au sijui Emas Bandekile Mwamakula au Father John Kitima hajafanya hili, wala Bishop Kalikawe Lwakalinza Bagonza hajasema hili, au Baba Askofu Eltias Steven Munga, wala huku utasikia shangazi hajafanya kile, huku kila mtu anakemea, anaonya, anatishia, huku kila mtu anaweza, anachambua, anatukana, anabagaza, huku hata asiyejua kizungu anafahamu kanuni na mazoezi ya FIFA na CAF. Ni kama vile watu wana hasira fulani na wanatafuta pa kumlia. I wish uendawazimu huu ungetumika kuhoji mambo muhimu kama kupotea watu, katiba mpya au maboresho ya katiba, kuwe na uchaguzi au kusiwe na uchaguzi, uwekezaji na maslahi ya taifa, suala la ajira kwa vijana, sintofahamu katika chaguzi zetu, uwajibikaji wa vyombo vya maamuzi na kadhalika. Kumbe kwenye mambo yasiyo na msingi tuna msimamo na tunajiapiza, kila mmoja akiita vyombo vya habari. It is well and good. It is well and good. Hebu sasa tufanye haya mambo haya msingi pia kama tunavyofanya kwenye haya mambo yasiyo na msingi. Hayo ni maneno ambayo Boniface Mwabukusi ameamua kuandika katika mtandao wa Twitter kuhusiana na namna watu wanavyokuwa wanashabikia Simba na Yanga na kujiapiza kuliko kushabikia mambo ya msingi kama vile katiba mpya, suala la ajira kwa vijana, lakini mabadilisho ya katiba na tume huru ya uchaguzi. Lakini pia akaendelea zaidi akasema pia katika masuala ya uwekezaji na maslahi ya taifa. Hayo ni maneno ambayo Boniface Mwabukusi ameandika katika mtandao wa Twitter. Lakini katika sehemu ya maoni watu wengi sana wameweza kutoa maoni. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Joel Mwatuwil anasema nilipita sehemu nikakuta hili hapa mwamba anapiga mwingi. Yani hapo kuna picha hapa ya Boniface Mwabukusi akiwa amechorwa kwenye bajaji. Lakini Boniface Mwabukusi akaja akamjibu hapa akasema asante sana. Lakini Frederick Levocatus anasema nasubiri Manara aitishe press ya hoji Ali Kibao alikamatwaje au aliuawaje, na uchaguzi mbona haujakamilika, na uchunguzi mbona haujakamilika. Nimekaa pale nipo na kiredio changu. Boniface Mwabukusi akasema akiitisha you tag unitag, akiitisha tu nitagi. Lakini Legmal anasema ndugu wakili Mwabukusi, naomba uandae mdahalo wa vijana na utamaduni wa kuhoji mambo muhimu. Naahidi mimi nitakuwepo na wa kwanza kuhudhuria, na pia nitakuwepo mtoa mada. Here we go, Professor Atibejuka amesema Amendment ya constitution is a panacea for good governance. Lakini Boniface Mwabukusi akasema hoja nzuri sana, tutaendelea kuwasiliana. Lakini AK47 anasema naomba debate ya dakika 2 kama kaka, samahani, naomba nikuulize kulingana na taaluma yako, je, ni sahihi pesa za maboresho ya viwanja vya CCM kutolewa na serikali? Je, mapato ya viwanja hivyo yanaingia serikalini au yanafaidisha CCM? Akamtaki Boniface Mwabukusi. Boniface Mwabukusi akaja kumjibu akasema huo ni ubadhirifu na kukosa uwajibikaji, sio sahihi kwa fedha za umma kutolewa kwa ajili ya kukarabati viwanja vya michezo vinavyomilikiwa na chama chochote cha kisiasa kama CCM au mtu binafsi kama Azam Complex na kadhalika, isipokuwa kwa masharti maalum kwa sababu kuu zifuatazo. Fedha za umma zinapaswa kutumika kwa maslahi ya wote. Fedha za umma ni mali ya wananchi wote bila kujali itikadi za kisiasa. Kuzitumia kwa ajili ya miundombinu inayomilikiwa na chama cha kisiasa au mtu binafsi ni kinyume cha misingi ya uwajibikaji na matumizi bora ya rasilimali za umma. Mgongano wa maslahi au pendeleo. Ikiwa serikali inatoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa viwanja vya michezo vinavyomilikiwa na CCM, basi kuna upendeleo kwa chama. Kwa mtu mwenye hekima itaonekana kama njia ya kusaidia chama kwa fedha za walipa kodi au jambo ambalo linakwenda kinyume na misingi ya demokrasia na haki sawa kwa vyama vyote vya kisiasa. Ukiukaji wa katiba na sheria. Sheria za Tanzania ikiwemo sheria ya fedha za umma, yani Public Finance Act, zinazoelekeza kuwa matumizi ya fedha za umma ni kwa manufaa ya jamii nzima, si kwa taasisi binafsi au vyama vya kisiasa. Kutumia fedha za umma au kwa viwanja vya CCM ni ukiukaji wa sheria na inawezekana kuwa au ufujaji wa mali za umma. Chama chenyewe kina wajibu wa kugharamikia miundombinu yake. Kama CCM inamiliki viwanja hivyo, ni wajibu wa chama hicho kuhakikisha vinakarabatiwa kwa fedha zake binafsi, si kwa kutegemea serikali. Kama viwanja hivyo vitumike kwa maslahi ya umma, basi vinapaswa kuwa chini ya umiliki wa serikali au taasisi za umma. Lakini pia Pancras amesema hizi ni Misha Town, kama hizo picha mjongeo, yaani Simba na Yanga ni biashara na upigaji mtupu. Lakini Profesa Jamvileo anasema mpira ni jambo lisilo na msingi. Hapa ndipo wanasiasa huwa wanashangaa. Kama ambavyo wewe umechagua njia yako, hakuna wengine pia hivyo hivyo hapati. Tusilazimishe kila mtu afanye siasa. Lakini Tony anasema kuna mambo matatu hapa au zaidi: upeo, hofu na uzalendo. Katika soka la Yanga na Simba, upeo wa vijana wetu ni mkubwa, pamoja na soka la kimataifa. Katika mijadala ya ushabiki wa soka hakuna hofu, hofu ya kutekwa, hofu ya kukamatwa, hofu ya kupotezwa. Uhuru wa kujadili soka upo. Lakini Anamalans anasema dunia inaongozwa na vitu vitatu: siasa, dini na burudani, na hivyo vyote vipo kwenye purpose kumonopolize watu. Kwa hiyo usipokuwa na kiasi kwenye kila jambo, serikali inakuwa imekuweza. Mpira unatumika sana kupumbaza akili za watu, yaani mfano Tanzania Simba na Yanga ni hatari. Lakini DCR anasema watu wanapenda timu kuliko hata Mungu wao, wala wao wanapenda timu kuliko Mungu wao, wala nchi yao. Ikicheki walivyo serious utazani tatizo la ajira linamalizwa na timu hizo. Mi nikionaga kijana au mwanamke anakimbilia hizo timu Najua jumla kichwa chake kipo empty au kwenye malezi ya familia. Shazi Nkosu anasema inasikitisha sana kuwa na taifa la wapumbavu wengi. Hii nchi ni tatizo, uhai wa watu sasa hivi hatuna tija kabisa katika nchi yetu, ila lije swala la hovyo kama mambo ya mpira, kila mtu yupo mstari wa mbele, haijalishi ni nani. Lakini South Out anasema Yanga na Simba ndizo timu za ajabu, pamoja na wao kutakiwa ndio wawe wafadhili na kutiwa wafadhili, lakini wao ndio wanakuwa wafadhiliwa na uwezo wao wa kufadhili wanahodhi watu wengine wachache. Lakini pia Lazaro Kayombo anasema hii inasikitisha sana, unakuta wazee kabisa wapo front Simba au vile Yanga. Lakini Maria anasema shida ni CCM ikishirikiana na hizi taasisi za kidini. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yameweza kutoka katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni D wa Kewe TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.